Mzee Butiku, umeonyesha chuki ya wazi na kanamna fulani kawazi kanakoonyesha kuna kafuraha fulani hivi amazing kwa kilichofanyika juu ya Polepole. Yaani Polepole ndiye unaweza ukawa unamsema alikuwa anasema lo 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 lo. Yaani katika yale aliyokuwa anasema hakukuwa na pointi yoyote ambayo ungeweza kuinukuu, ni lo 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 lo.
Polepole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Uniache niseme hivi. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko?
Unasema damu yake, wakaenda kule wakasema tu ndo nyumba aliyokuwa naishi, damu hii hapa. Angekuwa mtoto wako ungeishia kujua ni nyumba hiyo aliyokuwa naishi, damu yake hiyo. Butiku, mtoto wa mwenzio muone kama wako na upandacho utakivuna. Kama ikiwa mtoto wa mwenzio hana maana hivyo, uliona damu zake, damu zake, damu zake, damu zake. Ndio maana nimesema umeonyesha ka kiwango fulani ka ushindi na furaha kuona hizo damu. Mtoto wa mwenzio ungemwona kama mtoto wako, ungetuambia ulichukua hatua gani na gani, ulichukua hatua ipi na ipi kumtafuta Humphry Polepole. Moja, kama mtoto wa mwenzio unavyomuona kama mtoto wako, lakini mbili, kama mtu ambaye wakati fulani ni kama alikuwa anaonyesha heshima kubwa sana kwako, na aidha mlikuwa na mahusiano mazuri sana na yeye. Lakini tatu, kama binadamu mwenzio. Anyway, sijajua waliokutuma sio ulivyojituma, sijajua wanakuona bado, sijui na ushawishi. Umeongea sana kwa jazma na kwa mamlaka, ukiamuru mambo mengi sana. Yaani unaamuru kana kwamba ni mzee fulani mwenye ushawishi ambaye utakavyotoa maelekezo, watu wote waelekee huku, wataelekea kule. Mimi nadhani nilishawahi kusema habari yako Mzee Butiku, ulishapoteza ushawishi huo. Huu sio wakati wa kupaka rangi upepo kwa mzee kama wewe ambaye ilitakiwa uongeze marafiki, ilitakiwa ujenge heshima ya kufia, kwa sababu anyway ni kweli sasa hivi tunaouawa sana ni vijana, lakini wewe ungetengeneza sifa na heshima